Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.
Karibu kwenye Kila Kona na ndugu yako karibu Harun Tambwe. Hii ni ile program ambayo inakuletea habari mbalimbali ama inakutanisha na vijana mbalimbali wa Tanzania ambao wamefanya innovations kwenye biashara zao ama wamefanya kuongeza thamani kwenye kile ambacho wao wanakifanya ili kuhakikisha kwamba wanafanya mabadiliko na kujiingizia kipato pia kupitia mifumo ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi pengine hawakufikiria katika kile ambacho wao wanakifanya. Leo niko na Ngaira Mandara ambaye ni kijana wa Kitanzania ambaye yeye ni mchoraji, lakini ameufanya uchoraji wake katika namna tofauti kidogo ambayo imetuvuta kwake ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na kile ambacho amekifanya hasa kwenye hii biashara yake ambayo tunafahamu always tunakutana na wachoraji mbalimbali wengi sana, lakini alichokifanya Ngaira ni cha tofauti kidogo. Ni kipi? Karibu, mimi ni Harun Tambwe, nyuma ya kamera naitwa Frank Mabalu. Niazime muda wako kidogo ili kuweza kuyafahamu mengi. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata mengi ambayo yanajiri kutokea Dar24. Karibu sana.
Exclusive.
Mimi nimepata nafasi ya kukutana na kazi zenu kwanza kabla ya kukufahamuni nyinyi. Unajua zile moja ya vitu ambavyo vikanihamasisha kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho mnakifanya, na nikajutia kwa nini nilipitwa na maonyesho mliokuwa mkiyafanya, ila nikaona si vibaya nikisogea hapa ofisini ili kuweza kufahamu mengi kuhusiana na kile ambacho nyinyi mnakifanya.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mchoraji na kazi yako kidogo kwa ninachokiona ni ya tofauti kidogo na baadhi ya wachoraji wengine.
Ndio.
Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakuona ama kwa mtu tayari ameshakufahamu lakini hajui starting point yako ilikuwa ni wapi, ulianzaje?
Ndio. Naweza nikasema katika upande wa kuchora nilianza primary. Najua wengi tulikuwa tunapenda kuchora utotoni na nini, lakini mimi katika shule ambayo nilisoma inaitwa Hekima, tulikuwa na madarasa fulani vya uchoraji.
Yeah.
Nakumbuka kwamba ikifika, nafikiri ilikuwa ni asubuhi asubuhi hivi, mwalimu anakaa chini anatuhadisia hadithi, alafu anatupa karatasi, anatupa paintbrush na colors, anatuambia tuchore kitu ambacho tunakumbuka kutokana na ile story alituambia.
Yeah.
Kwa kipindi hicho ndo nika fall in love na uchoraji.
Uchoraji, yeah.
Na tokea ile siku yani mimi sijawahi kuacha kuchora. Yani mimi ndo nilikuwa ni yule jamaa ambaye anachora nyuma ya daftari, nitachora kwenye mkono, yani popote ambapo nikipata chance ya kuchora nitachora tu.
Yeah.
Kwa naweza kusema ilianza primary na mpaka sasa hivi yani bado ninachora.
Okay. So ilienda vipi na hama generation mpaka generation kutokea kwenye kizazi cha shule ya primary school, secondary mpaka sasa hivi?
Primary ndo tulikuwa tunafanya kuchora sana, lakini nilivyoenda O level na A level hakukuwa na madarasa ya uchoraji. Kwa hiyo obviously ilikuwa ni vigumu kuendelea ku maintain ile hali ya kuchora.
Ya uchoraji.
Lakini nilikuwa najitahidi sana kuendelea kuchora kama hivyo nyuma ya daftari, nikipata tu chance yote nilikuwa ninachora.
Yeah.
Chuo pia niliendelea na hiyo tabia ya kuchora chora and naweza nikasema ni kitu ambacho nilijaribu kujisukuma kufanya mimi mwenyewe.
Okay.
Baada ya chuo, unajua ile kuna ile swali kwamba nitafanya nini nikimaliza chuo. Kwa kitu ambacho nilianza kufanya nilikuwa nafanya biashara biashara hapa na pale, lakini kitu ambacho hata nikiwa nafanya biashara sijawahi kuacha kufanya ni kuchora.
Okay.
Sasa katika hiyo journey ya kujitafuta wanasema, nikasema okay, hiki ni kitu ambacho nilikuwa nafanya karibia maisha yangu yote. Ngoja nijaribu kuona ni kitu gani au biashara gani naweza nikatengeneza kupitia talent zangu.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2017 ndo nilifanya hayo maamuzi.
Okay.
Na tangia huo mwaka mpaka leo yani ndo ninafanya full time yani kuchora.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe ulisomea nini?
Mimi nilisomea biashara.
Okay.
Yeah, nilisomea biashara.
So kwa maana yake sasa ukahamia kwenye kuifanya katika mfumo wa kukipa kipaumbele kipaji chako vile vile.
Exactly. Unajua kitu ambacho niliamini nilivyomaliza A level, nilihitaji a skill ambayo itaniwezesha kumanage chochote ambacho nitafanya, whether nitakuwa employed, whether nitafanya kazi, whether nitafanya biashara. Nilikuwa ninahitaji skill ambayo itaniwezesha kuelewa kwanza jinsi ya kufanya ile operations ya kazi zangu, lakini pia kuwa na ule uwezo wa kuangalia kibiashara, okay, kama ni marketing nitafanya nini, kama ni finance management nitafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo sasa chuo ndo nikaamua kusomea kitu ambacho itaniongezea hizo skills.
Yeah.
Na nilivyokuja kumaliza nikaja kuamua kufanya michoro, niliapply hizo hizo skills ambazo nilijifunza kwenye biashara katika kuchora.
Okay.
Na ndio maana imeweza kunifikisha hapa nilipo sasa hivi.
So wakati uko let's say chuo ama wakati unatoka labda A level kuja kuingia chuo na vitu vingine, ulikuwa na hii dream ya kwamba nitakifanyia kazi kipaji hiki ili kije kuwa source of income, ama kuna Wazo lingine pengine ulikuwa nalo, labda hili limekuja baada ya kukwama labda au whatever.
Sikuwa na wazo kwamba hiki kipaji ambacho ninacho nitakifanyia kazi kwamba ndio itakuwa source ya income yangu huko mbele. But kitu ambacho nilijua kabisa ni kwamba huko mbele mimi nataka nifanye biashara. Yaani nina passion ya biashara, naweza nikasema ni passion yangu ya pili. Kwa hiyo sasa maamuzi niliyofanya kuingia chuo ni hivyo kwamba nitajenga skills ambazo itaniwezesha kumanage biashara yangu vizuri, regardless of whether itakuwa ni kuchora au kuuza sijui simu, chochote yani. Nilitaka nijenge hizo skills ambazo zitaniwezesha kwenda next level ya kwenye biashara. Kwa hiyo sasa baadaye, baada ya chuo, nafikiri ilikuwa ni miaka 2 baada ya chuo, mwaka 2017 pale ndio nikaja kurealize kwamba kumbe kile kitu ambacho nina dream ya kufanya ni uchoraji. Na bahati nzuri nilishajenga foundation katika hizo skills za biashara ili niandae. Kwa hiyo on both ends nimejiandaa kuchora kwa tokea primary nilikuwa nachora tu, kumbe nilikuwa naboresha tu skills zangu za kuchora, and then at the same time chuo nikaboresha upande wa biashara sasa. Kwa hiyo hizo zote zimekuja kuunganika mwaka 2017.
Okay.
Yeah.
Wewe ulibaini vipi kwamba talanta yako ya uchoraji inaweza kubadilika kuwa fedha siku moja? Kwamba kilicho kufanya uamini yes, naweza kuchora kiasi cha hii ikawa biashara yangu.
Naweza nikasema ni mara ya kwanza mtu aliangalia mchoro wangu akaniuliza, je, ni shingapi kunichora mimi? Yaani nikaona hapo kumbe kuna business opportunity hapo, kwamba kuna watu wako tayari kutoa fedha kupata service ya mchoro.
Okay.
Nikasema sasa ngoja niangalie jinsi ya ku expand. Najua kwamba hiyo ni sehemu moja, lakini je, ni kitu gani kingine ambacho naweza nikafanya kibiashara kwa kutumia talanta yangu ya kuchora? Sasa huyo mteja wa kwanza aliyokuja akasema shingapi? Nikasema aha, kumbe kuna opportunity hapa. Na hiyo ndio ilikuwa mwaka 2017 hapo hapo.
Okay, ambaye picha ya kwanza kwa kumbukumbu uliuza kwa kiasi gani?
Mama yangu aliona nachora chora akasema, hii picha shingapi? Akasema ha, uko tayari kununua? Akasema ndio, 20,000.
Yeah.
Nikamuuzia.
Okay.
Lakini from there ndo ikafungua milango, nikaanza kuona kweli value ya art ikoje, watu wako tayari kulipa kiasi gani kwa ajili ya kuchora wao wenyewe, familia zao. Mtu akiona art piece yuko tayari kulipa shilingi ngapi. Kwa hiyo yani huo mwaka nilijifunza vitu vingi sana kuhusiana na industry ya art.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimefanya mahojiano na watu wengi ambao wanafanya unachokifanya ila katika mfumo tofauti. Lakini nimekutana pia, tunaona na watu wengi barabarani ni wachoraji na kadhalika. Kuna utofauti kidogo ambao nauona kwako na unaokufanya uwe tofauti na wengi wanavyofanya. Ni nini ambacho ulibaini? Kuna wakati ulipitia kuwa aina ya mchoraji wa kawaida na safari ya kubadilika kuwa huyu mchoraji ambaye pengine baadaye kidogo mtazamaji atapata kufahamu, ilikuwaje?
Ndio. Yes. Lengo langu mwanzoni nilipoanza katika hiyo industry ya art ni kugundua ni jinsi gani watu wanatengeneza hela sasa hivi. Kwa hiyo watu wengine watachora, watawachora watu, watachora michoro yao afu watauza. Sasa hiyo ndio ilikuwa mission ya kwanza. Kwa hiyo nilianza huko huko ili nielewe na mimi. Kwa hiyo mwaka 2017 nilitengeneza michoro nikauza, nikawachora watu. Sasa baada ya hapo swali langu la pili ilikuwa ni kwamba okay, kwa sasa hivi this is what watu wanafanya. Je, ni vitu gani vingine na extra ambao naweza nikafanya? Sasa hapo ikabidi niende nje ya Tanzania kidogo. Nitumia mitandao, social media, nikagundua kuna kitu kinaitwa digital art. Nikasema hii digital art ni nini? Mwanzoni nilikuwa sielewi vizuri. Lakini baada ya kufanya research kidogo nikagundua kwamba kumbe kuna wachoraji ambao wanatumia simu zao au devices, digital devices kutengeneza michoro. Nikasema kumbe kuna opportunity hapo, ngoja na mimi nijaribu. Kwa sasa nika transition nikawa mchoraji wa kawaida afu nikaingia kwenye digital art, wanaita illustration.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa mwaka 2018 pale.
Okay.
Ndio nika transition nikawa zaidi digital art. Kwamba unaweza ukachora michoro kwa kutumia vifaa vya kidijitali. Na uzuri wa hivyo vifaa ni kwamba unaweza ukapata tool aina yoyote. Ukitaka penseli unaweza ukapata umo umo, ukitaka brush umo umo, ukitaka sijui texture gani ya ukuta umo umo.
So mpaka wewe labda na rangi yale mabrushes sio vitu gani gani gani.
Ehe, hamna haja. Yaani kila kitu unaweza nikapata kwenye device moja. Hata simu yako unaweza ukatumia kuchora na unapata tools zote, unapata ile same texture na muonekano, utafikiri mtu amechora kwenye brush.
Yeah.
Only difference ni kwamba kwenye brush mtu akichora kwenye canvas, ukiishika hivi una feel hizo brush textures.
Yeah. Zile brush, yeah.
Ehe, lakini kwenye digital unaiona zaidi. But unapata the same type of look.
Starting point ya kwenye Huu tofauti tunaouona ulianzia kwenye wewe kubaini kwamba kuna njia nyingine ya namna ya kufanya mchoro labda kuwa tofauti na kinachoendelea ama tulivyozoea.
Ndio.
Kwa nini ilikuhamasisha kuhamia huko?
Kitu ambacho kilinihamasisha kuhamia huko ni kwamba one, nilikuwa ninapata shida sana kuuza, nikitengeneza painting moja nije kupata mteja. Let's say hiyo painting imenichukua wiki 2 au wiki 3 kukamilisha. Obviously inabidi niweke value ambayo itaweza kunilipa kwa huo muda niliotumia, resources nilizoweka. Sasa unakuta nimechora mchoro ndani ya wiki 3, lakini inaweza kanichukua hata miezi miwili mitatu kupata mteja, alafu nauza mchoro kwa labda 200,000. Financially haikuleta maana kwangu. Nikasema okay, je, kuna njia gani nyingine ambayo naweza nikatumia mchoro huo huo niliochora niwe hata napata 10,000 kwa siku, nipate 20,000, nipate hata kama ni 100,000 au mwisho wa siku pia niuze hiyo original. Nikagundua kwamba hiyo digital art watu wanaweza wakatengeneza prints, kwamba huo mchoro mmoja naweza nikatengeneza print 10, 20, hata 100 nikitaka kwa mchoro huo huo mmoja. Na kwa hiyo hiyo ikawa hamasisho moja ya kuingia kwenye digital art, kwamba kuna ule urahisi wa kutengeneza prints. So from there nikatengeneza hizo prints zangu, nikaanza kuuza kidogo kidogo, kwamba kutokea mchoro mmoja naweza nikatengeneza 5,000, nitauza mchoro mmoja mkubwa, mdogo, kwa size tofauti.
Sasa.
Kwa hiyo sio lazima niuze mchoro mmoja tu afu nimalize, naweza nikauza michoro mingi ya size tofauti tofauti na naweza nikapata wateja tofauti. Mtu ambao kama ana 50,000 anaweza kanunua, mtu ana 100,000 anaweza kanunua, mtu ana 70,000 anaweza kanunua.
Yeah.
Unacheza na hizo size.
Kwamba badala ya mtu aone picha ambayo ulimchorea mtu mwingine aombe oda umchoree tena, ila unakuwa na ile ile moja ambayo inaweza wakapata watu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Okay, na mwitikio wa mapokezi ya watu kutokana na kwamba ni kitu labda kipya and stuff ilikuwaje?
I say, naweza nikasema kwa sababu mimi natumia sana social media. Kwa hiyo picha zangu zote nilikuwa na post online na nikaja kugundua kwamba watu wengi wana appreciate, wanapenda michoro. The only problem ni kwamba nikitengeneza ile original drawing, ile painting yenyewe ambayo nimechukua hiyo wiki 3, siwezi nikauza kwa bei ya chini kwa sababu imenichukua muda, inabidi niuze kwa value ambayo kwa muda nilioweka na resources. Only challenge nilikuwa napata ni hiyo kwamba kumuuzia mtu kwa 500,000 au 200,000 inakuwa ni challenge. Sasa hivi mtu akiona akiappreciate, nasema oh, kama una 20,000 naweza nikakutengenezea size ya 20,000. Kama una 50,000 naweza nikakutengenezea size ya 50,000 na kadhalika. Kwa hiyo sasa watu wakasema, ah, kumbe sasa hivi naweza nika afford. Kwa hiyo kuna njia, it's like nimerahisisha na nimeweka diverse range ya bei ili niweze kucater kwa wateja tofauti tofauti. Kwa hiyo yani watu walipokea vizuri sana kwa sababu sasa hivi nao naweza nika afford ile art ambayo na appreciate, ambayo ninaiona pale kwenye social media.
Yeah. Pengine labda uzito wa kazi unakuja kulingana na mazingira ya utekelezaji wa kazi, havirandani na mapokezi ya jamii, kwa maana ya kwamba una invest muda mwingi kuchora picha ambayo ukija kutaja bei kulingana na muda uliowekeza, mteja pia anakuwa hayuko radhi nayo.
Yeah.
Maana yake inabidi utumie njia ambayo ita simplify huo mchakato ili kila mmoja aweze kuafford.
Ndio. Yes.
Sawa sawa. Nimeona kuna kitu kinaitwa The Streets of Dar es Salaam.
Ndio.
Ni kitu kipya vile vile kwangu, I don't know kwa mtu mwingine, lakini na imani kwa sababu ninachunguza vitu vingi.
Ndio.
Hii ni nini?
The Streets of Dar es Salaam ni series ya michoro ambayo nimechora, nafikiri ilianza mwaka 2018 pale pale nilipoanza kuingia kwenye digital art. Ni series ya michoro ambayo inaonyesha ile day to day living ya watu ambao wanaishi Dar es Salaam, kwamba ukitoka nje kwenye mizunguko yako kuna watu utakutana nao, kuna sehemu ambazo zinajulikana kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaamua kuchora hivyo vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo kwenye ile day to day yako. Kwa hiyo mama ntilie, mtu anauza chapati, vitumbua, mtu ambaye anauza madafu. Kwa hiyo ni series ya hiyo michoro ya watu na sehemu pia ambazo ziko zinajulikana sana kwa Dar es Salaam. Yeah, kwa hiyo The Streets of Dar es Salaam ni series ya michoro ambayo ina represent hicho kitu.
Nini kimekuhamasisha kufanya hicho? Yaani kwa nini?
Yeah. Kilichonihamasisha ni one, nilivyoingia kwenye biashara. Unajua biashara yoyote inakuwa ina brand, kitu ambacho ina define au inasema story fulani. Kwa sasa kilichonihamasisha ni hicho, nilitaka kupata story au brand ambayo inaweza ikajulikana. Kwa hiyo Streets of Dar es Salaam inajulikana, mtu ukimwangalia mama anauza chapati, ukiangalia tu hivi, ha, namjua huyu ni nani. Au ukimuona mtu anauza madafu, same thing. Kwa moja ilikuwa nilitaka nitengeneze kitu ambacho naweza nikaijenga kama brand. Na alafu from there Naweza nikauza prints, alafu lengo ilikuwa ni kutengeneza bidhaa sasa. Nitaka niweke kwenye t-shirt, kwenye water bottles, kwenye nani, bidhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo lengo kubwa ni ile kufanya branding, kutengeneza ile brand ambayo naweza nikatengeneza bidhaa tofauti tofauti ili nifanye ndo biashara.
Yeah.
Nafikiri hapo ndo na apply ile degree ya biashara niliyopata.
Yeah. Yeah, for sure, man.
Yeah.
Very nice. Nifahamishe kuhusiana na mapokezi sasa ya hii aina ya sanaa ya the Streets of Dar es Salaam inayohusisha picha za mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam, maisha ya kila siku and stuff like that. Tumezoea watu wananunua picha za labda picha zao binafsi, maua, vinyago, zile cartoons and stuff, sio watu mashuhuri wa zamani na kadhalika. Hili la picha labda ya soko la Kariakoo, picha ya mama anapika vitumbua and stuff, mapokezi yake kwa wateja ama kwa hadhira in general yako?
Mtu akiona picha ya mama anapika vitumbua ni relatable. Sisi wengi naamini kwamba wengi ambao wanaishi Dar es Salaam au hata Tanzania wanakula vitumbua. Nasema ambapo wananunua ni ile wanatoka anaenda kwa mama ntilia. Kwa hiyo sasa kuna ile relatability, mtu akiona anasema, anakumbuka, anasema da, tena nimekula vitumbua leo tu asubuhi niko kwa mama fulani. Kwa hiyo imekuwa kama ile excitement kwamba da, to appreciate vitu ambavyo vitu na watu ambao tunakutana nao katika mizunguko yetu yani. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa mazuri sana yani kwa sababu ya hicho kitu.
Okay. Sawa sawa. Ni wewe mwenyewe ulikuja tu na hilo wazo kwamba tayari I have to create something like A, B, C, D, ama kuna ushauri pengine ulipata pahala?
Mimi inspiration yangu kubwa, napenda kuchora vitu ambavyo vinanizunguka. Tokea utotoni nilikuwa napenda kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo let's say nikisoma kitabu au nikiambiwa story nitachora, nikisoma, nikiona kitu fulani, let's say kikombe kimekaa position fulani nitakichora. Kwa hiyo sasa inspiration ya kuchora vitu ambavyo vinanizunguka ilianzia utotoni. Kwa sasa nilivyofanya hii nani art yangu iwe biashara, nikaendelea na hiyo mentality ya kwamba mimi inspiration yangu ni vitu ambavyo vinanizunguka. Na kwa sababu mimi ninaishi na nimekulia Dar es Salaam, imekuwa rahisi kwangu kuchora hivi vitu. Kwa hiyo nilivyofikiria kwamba okay, nahitaji brand. Sasa ni brand ipi? Ile nimetoka tu nje nikakutana na bodaboda, yule mtu yule mshikaki yule. Watu wamekaa kwenye bodaboda hivi, watu kama wanne hivi.
One, yeah.
Kaangalia nikasema, ah, hicho kitu itakuwa fresh nikichora.
Yeah.
Nikaichora. Kwa hiyo yani ilikuwa rahisi kwangu ku transition kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafanya tokea yani utotoni.
Okay. Yeah.
Naweza nikasema pamoja na ile passion ya kuchora, nilikuwa napenda sana kuangalia sijui ni katuni niseme. Na hizi katuni ni michoro, ni sequence ya michoro ambayo inawekwa pamoja kutengeneza movement.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano, mimi nikitaka kumanimate mtu kama hivi tunavyoongea, lazima nichore picha kama 10, 20 au hata 100 na niweka pamoja.
Yeah.
Kila movement ninayofanya ni mchoro.
Yeah.
Kwa let's say nimepose hivi ni mchoro, nikifanya mkono hivi ni mchoro, nikimove hivyo ni mchoro.
Okay.
Kwa sasa nikiunganisha michoro yote hiyo ndio inatengeneza hiyo movement ambayo ni animation sasa.
Okay.
Na hiyo passion nilikuwa nayo pia pamoja na kuchora tokea utotoni. Sasa nilivyoingia kwenye digital art hiyo mwaka 2018, 17 pale mwishoni, nikaanza ku experiment kwenye mambo ya animation pia.
Yeah.
Nilijaribu, nilitengeneza hiyo animation ya mtu anaendesha bodaboda, matairi yanazunguka, animation tofauti tofauti. Sasa hiyo nilianza pamoja na hiyo digital art, na nilikuwa natengeneza animation fupi, na pia ninafanya kazi na animators wengine kutengeneza animation ambazo nazo. Maana napenda sana kucollaborate na wasanii wengine, ku challenge wao na kujichallenge mimi mwenyewe kuona kama ideas zangu zinaweza zikawa brought to life.
Yeah. Yeah.
So tokea huo mwaka na ikafika mwaka 2019 hivi, muda mrefu sana nilikuwa na dream ile ya kufanya maonyesho. Nilitaka kufanya maonyesho fulani hivi ya sanaa, ya kazi zangu, sababu hicho ni kitu ambacho wasanii wengine pia wanafanya.
Yeah.
So the only difference ni kwamba mimi nilitaka kufanya iwe ya utofauti kidogo. Na mara nyingi nikiwa na mawazo afu nimekwama au najaribu kufikiria jinsi gani ya kufanya hicho kitu, naendaga kwa mdogo wangu. Huwa tunaongea sana.
Yeah.
Whether ni kazi za clients, whether ni idea ambazo tunazo afu tumekwama, tunaongeaga sana. Na bahati nzuri yeye yuko kwenye teknolojia.
Okay.
Na pia bahati nzuri wote ni watu ambao tunafanya research sana, tunaangalia ni vitu gani ambavyo vinafanyika huko nje, teknolojia mpya ambayo imetoka na nini.
Yeah.
Sasa yeye akaniambia kuna teknolojia fulani inaitwa augmented reality, kwamba unaunganisha the digital na the physical.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana mtu akitoa simu yake, akipoint camera kwenye picha ambayo umechora, kwa sababu nimetengeneza animation yake, ile simu ita detect picha alafu ita play animation ambayo nimetengeneza kupitia simu yake.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo yani inatengeneza ile illusion kama picha ime come to life. Kwa mtu anakuja anaangalia picha ya kawaida, lakini akiweka simu yake suddenly imeanza kusogea.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo yani kuna ile imekuwa very kama a wonder hivi. Tukasema okay, tufanye hivyo, tufanye maonyesho kwa kutumia hiyo technology.
Yeah.
Ndio tukaamua hicho kitu, alafu tukaanza kuifanyia kazi.
Labda tufahamu. Mimi nitoe kwanza hongera kwako Ngaira kwa sababu ni aghlab sana kukuta kunayo connection ya brother na ndugu yake, alafu ikazalisha vitu kama hivi. Ni aghlab sana, zipo lakini ni chache sana, especially kwenye sanaa na kadhalika. Nikija kwako Shalua, wewe ni mtu una deal na masuala ya technology in general. Sijafahamu ilikuwa kuwa vipi rahisi kwako kupokea mawazo ya brother na ukayafanyia kazi?
Kwa upande wangu, mi nilisomea software engineering.
Yeah.
Like, nilikuwa napenda mambo ya kudevelop apps nini. Sasa ikafika muda nile nilivyomaliza kusoma nikaa najaribu kufanya hiyo like kama so unajua unataka kutengeneza naye app yako fulani. Sasa ikafika muda nikaja kuona kwamba kumbe unaweza ukatengeneza kitu kizuri, lakini kama hauwezi kukibrand au kiwe na picha nzuri, unapata shida kukitangaza. Na ikanifanya nianze nikaingia na mimi mwenyewe kwenye kujaribu natafuta picha zangu mwenyewe ili niweze kupata picha nzuri nitumie. Kwa nikaanza kujifunza mwenyewe, nikaingia kufanya mambo ya designing nini. Kwa hiyo nafanya sasa designing, nafanya photography kidogo. Kwa hiyo nikaa naelewa na ile process ya creative inafanyaje. Nikatumia muda mwingi sana kusoma ili kujiboresha mimi ili niweze kuboresha vitu ninavyovifanya.
Yeah.
Na sasa hiyo ikanisaidia sana kuelewa process ya creative process, na kwa sababu na background ya software, na software ina process yake yenyewe, kwa hiyo ikanisaidia na mimi kuelewa vinaingiliana wapi na wapi vinaweza kusaidiana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hata Ngaira alivyokuja kwangu kunieleza hilo tatizo kwamba tunawezaje kufanya exhibition yake iwe tofauti.
Yeah.
Sa uzuri ikawa ni technology ambayo nimeiona, hiyo ndo augmented reality, ambayo ni neno lenyewe augmented ni kama kuongeza. Kwa hiyo unaongeza ile reality iliyokuwepo hapa. Kwa ile physical reality tunayoiona unaongezea digital juu yake, kwa hiyo inakuwa ni more, yani reality imeongezeka. Kwa hiyo ndo augmented reality. Sasa ndo tukabidi tuanze kufikiria okay, sasa tufanyaje fanyaje. Asa kwa uzuri alikuwa tayari ana ile series yake hiyo Streets of Dar es Salaam, na akawa na baadhi ya animation ya hizo hizo. Kwa hiyo nikamwambia cause tumeshazoea, tulikuwa tunacheza game wote, tumeangalia movies sijui Harry Potter nini, kwa ni rahisi yani ukimuelezea kitu like maana tumevi experience wote, ni rahisi kuelewa kwamba unakumbuka kama ile tuliona kwenye Harry Potter zile picha zinaongea, si tunaweza kufanya kitu kama hicho. Na uzuri wa augmented reality, yani chochote unachokifikiria kinawezekana, yani kusema kweli. Ni ile labda ugumu wake au urahisi wake depend on wewe fikira yako uliyokuwa nayo. Kwa ni kama canvas yako ni hii physical world unayoiona. Kwa hiyo tukasema basi tufanye kitu kama hicho. Kwa hiyo tayari hiyo series yake ya The Streets of Dar es Salaam inahusiana na zile experiences tunazozipata hapa ile katika maisha yetu ambayo ya kila siku, na sisi tumekulia hapa hapa Dar es Salaam.
Ya kila siku.
Kwa hiyo ni vitu wenyewe tumevi experience. Kwa hiyo tukasema kwa nini ile unajua picha ukiiona unafikiria tu, yani inakutrigger memory, lakini unatumia imagination yako kui bring back hiyo memory. Na yani kama kila sanaa ni storytelling. Na kuna sanaa tofauti nyingi nyingi sana kama movie, mziki, yani zote ni story, aina za sanaa zote yani ni story inasema kwa namna tofauti.
Aina za sanaa.
Na tofauti sana sana katika art na sanaa zingine ni zina ile added time factor, yani ile unasimuliwa ile hadithi, kwa unajua okay, hii ilikuwaje, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, lakini kwenye art ni kama imeganda, yani kwa hiyo inakuachia imagination yako.
Sasa teknolojia ndo inakusaidia kuongeza sasa ile time factor. Kwa hiyo sasa ile art yenyewe inakuwa sasa inasema story yake. Kwa hiyo ndo kama sisi tukasema okay, mtu akichukua simu yake pale akascan ile art, ile experience ambayo sisi tunataka aipate kama inakurudishia.
Okay.
Kwa hiyo yani kama wewe ushajua pale, labda yule askari pale, ile askari ukimscan pale unaona, hivi ingekuwa siku ya joto yani ingekuwaje yani. Kwa hiyo yani tuna bring ile experience inakurudia wewe na unakuwa unasikia sauti, unaona anasogea. Kwa hiyo kukaa na experiences tofauti tofauti kama ile ya bodaboda, mshikaki. Kwa hiyo unakuwa ni kama una relive ile experience tena. Kwa hiyo ndo
Sawa sawa.
tukaanza huo mchakato.
Very nice. Noma sana. Nirudi kwako Ngaira. Natamani kufahamu kuhusu kama mteja wako anaweza kuwa na access ya yeye
Ndio.
kuondoka na hiyo app ambayo inaweza kumpa access ya picha alionunua kwako kuplay akiwa nayo yeye mwenyewe. Let's say katembelewa na wageni, unajua zile, na inawezekana hiyo.
Ndio. Hiyo inawezekana sana, na hii bidhaa ya augmented reality ni kama added product ambayo tumeongeza katika hii series yetu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive